Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Dolly. Ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi nzuri sana kwenye pressure ya ndugu yetu Chado Master. Niko naye hapa, tutapiga naye story, lakini tutazungumza naye tupate tufahamu historia yake, tufahamu kile ambacho tumekiona mule ndani ya pressure kilichotokea, kulala na babake mzazi. Kweli baba mzazi aliyekuleta duniani. Ili ni jipya jamani. Niko naye hapa Dolly, tutapata nafasi ya kumsikia, lakini pia kuna zile rumors ambazo tunaziona kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wanasema bwana kama huyu anapendeza sana kuwa mpenzi wake Chado. Nyie ni wanafiki. Mimi nikasema hata sikubali hili swali, nitaenda nitaliuliza kwa sababu sitakage unafiki kuweka pembeni, na mnanijua. Ndugu yenu mnafiki sana. Wenyewe mnasemaga udada mbea, ila siku hizi nimeacha. Niko na Dori hapa. Dori, mambo vipi?
Poa, mambo?
Safi mzima wewe?
Nzima.
Usiniogope.
Sikuogopi.
Usiniogope labda kwa sababu umeniona leo.
Hapana, niko tu kawaida.
Ni mdada tu mpole, sema ni mbea. Hilo najisifiaga.
Sawa.
Uko poa lakini.
Niko poa.
Harakati za maisha zinasemaje?
Ah, zinaenda, tunamshukuru Mungu.
Niambie. Moja kati ya kitu ambacho unajivunia sana tangu uingie kwenye pressure ni nini, kabla hatujazungumza vitu vyovyote?
Moja kati ya kitu ambacho ninajivunia sana, imenipa kaumaarufu fulani hivi, sio kama mwanzo.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho ninajivunia, nimekuwa najulikana walau kidogo.
Okay.
Sio kama mwanzo. Mwanzoni watu tu wanakuona lakini hawajui unafanya nini, una issue gani, lakini sasa hivi watu wanajua nafanya nini.
Okay.
Kwa hicho ni kitu ambacho ninajivunia.
Tufahamu Dori. Dori ni nani? Jina lake halisi, ni mwenyeji wa wapi? Tupate ka story kako kidogo tu.
Kwa majina yangu matatu naitwa Doreen Fares Joseph. Ni mtoto wa tatu kwenye familia ya Mzee Fares.
Doreen, Doreen, Doreen.
Yes. Nina dada zangu pia nyumbani, lakini hapa Dar es Salaam nakaa kwa dada yangu.
Okay.
Wazazi wangu wapo Mwanza. Ingawa babangu kwa sasa yupo Arusha.
Okay. Okay. Ni mtu wa Mwanza na wewe?
Mtu wa Mwanza.
Kwa maana baba ni mtu wa Mwanza, mama ni mtu wa Mwanza. Ni kabila gani? Msukuma original. Hata nimekutana na Msukuma hapa, acha niongee naye kidogo.
Mimi ni Msukuma kabisa.
Ni Msukuma kabisa. Unajua Kiruga?
Hapana.
Ah, basi. Ungekuwa unajua Kiruga tungeongea hapa. Kwa sababu nimeshakaa na Wasukuma, wamenifundisha fundisha kuongea ongea kidogo. Niambie, sanaa, tupate kufahamu historia yako ya elimu. Umemaliza form 4 mwaka gani?
Nimemaliza form 4 mwaka 2021.
Okay. Nini kilikupelekea uingie kwenye sanaa?
Kilichonipelekea niingie kwenye sanaa, kwanza ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda toka muda mrefu. Sema nilikuwa sijawahi kukifanya. Ila ni kitu ambacho kilikuwepo moyoni toka muda mrefu. Hata mama yangu alikuwa anajua, mama mimi napenda kucheza, napenda kuigiza, napenda kufanya sanaa na vitu kama hivyo, ila mtu sasa wa kunipush ndo alikuwa hayupo. Kwa hiyo ndoto zangu tu zikawa zinaishia hivyo hivyo kwa kusema, ila kwa kufanya nilikuwa bado sijawahi kufanya. Ndio.
Sawa. Natamani kufahamu mlikutana vipi na Chado?
The first time nakutana na Chado, nilicomment kwenye ile movie yao ya Mission Impossible. Waliokuwa wanarusha vipande TikTok, nika comment. Kuna kitu nilimwambia pale kuhusu mambo ya sanaa. Yes, akanitafuta, akani DM. Kwa safari yangu ya kujuana naye ndo ilianzia hapo. Alivyonitafuta tukaongea, unaweza kweli kuigiza? Nikamwambia ndio, ingawa mimi sio mzoefu sana na sijawahi kuigiza, ila naamini nitaweza. Kwa hiyo tukazungumza, akasema kwamba utafika kambini, tutafanya mazoezi na tutaona maendeleo yako, then tutaangalia tunafanya nini. Kwa hiyo ndo safari yangu ya kuwasiliana na yeye na kuhusu sanaa ilianzia hapo.
Sasa tamani kufahamu kitu kimoja. Hizi swala za ku DM DM wakaka wa watu mnaanzaga wapi? Hivi mnajuaga kama wanakuaga na mahusiano afu na nyinyi mnao DM mnawavuruga? Mnajuaga hicho?
Ndio.
Yaani nyinyi ndio mnaosababishaga mahusiano ya watu kuwa yanavurugikaga kwa sababu ya ku DM DM kwenu. Si umfuate bwana pale pale kwenye comment, bwana mimi napenda kuigiza. Natamani unielekeze kambini kwenu nije. Ni namba zangu ziko sehemu fulani. Kwa nini DM? Kwa nini mpaka DM? Alafu subiri kwanza. Nyinyi mnaweza mkaandika hapo ndugu zangu. You just take a simple look at her. The way she's very very beautiful.
Kweli Chado? Namjua ndugu yangu. Namjua ndugu yangu. Ndugu yangu namjua. Sawa, tufahamu huku sasa baada ya kukwambia utakuja kambini utakaa na nini, ilikuwaje sasa? Ulipata nafasi ya kuingia kambini na kuanza kufanya kazi ama ulikuwa tu upo kwa ajili ya mazoezi all the time?
Mwanzoni nilikuwepo kwa ajili ya mazoezi. Tulianza kwanza kufanya mazoezi maana siwezi nikaanza kuigiza na sijawahi direct nikaingizwa kwenye sini nikaanza kuzicheza mbele ya kamera. Na uko mwanzoni ilianza kwanza mazoezi, baadaye ndo tukaanza kazi.
Okay. Sawa sawa. Baada ya kupewa taarifa na utakuwepo kwenye pressure, alafu upo main character pale, ni mwanamke wa Chado. Ni mwanamke ambaye Chado anaenda kumuoa, lakini kuna stories nyuma yako kwamba unaenda kuwa na mahusiano na babako. Hii kwako ulijifunza nini na kipi ambacho kilitengeneza kilikaa kwenye kichwa chako?
For the first time naambiwa kwamba nitacheza, sikujua kama hayo yote yatakuja kutokea kwamba nitatembea na baba.
Okay.
Sikujua. Nilipewa tu kipande kidogo kile cha mwanzo kwamba wewe ni Dori, utacheza hivi, utacheza hivi. Lakini kuhusu kwamba utatembea na baba yako sikuambiwa.
Okay.
Kwa hiyo na mimi tu nilikuja kushangaa. Hata mwenyewe nilikuwa nikitaka kumuuliza what's next, nitachezaje au nitacheza kipande gani? Alikuwa aniambii, huwa ni msiri, alikuwa aniambii.
Okay.
Kwa na mimi tu ilinishtukiza tu napewa sini. Leo utaenda kucheza kipande hiki na hiki, utaonekana unatembea na baba yako, ndo na mimi nakuwa nashangaa.
Ilikuwaje?
It was so surprise. Nilikuwa tu nashangaa na nikawa naona kama ni kitu kigumu.
Okay.
Yes, nilikuwa naona nitaweza kweli. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, ilikuwa ni ngumu kwa kweli.
For the first time kuigiza huko naked, half naked, that's one. Umevaa ile short ya hapa na kanga chini. Alafu kuna mzee wa miaka 50 60 hivi ambao ukimtazama unaweza ukasema oh, so unaweza ni makamu ya babako. Ilikuwaje kwa?
It was so hard. Hata kwenye kubadilisha nguo ilikuwa ni ngumu sana. Kwamba vaa nguo hii utaenda kucheza husika huu ilikuwa ni ngumu. Yeye mwenyewe alikuwa anaona. Nilikuwa naona ni ngumu kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kuvaa hivyo mbele ya kamera. Ilikuwa ni ngumu sana kwangu.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Baada ya kupata ile nafasi ya kuvaa sasa kusimama pale mbele ya ule mzee, nyumbani walisemaje? Maana najua lazima simu zilikuwa nyingi sana.
Nyumbani especially mamangu ndo ananifuatilia sana.
Okay.
Hakukuwa na maneno mengi kiasi hicho. Kwa sababu mama anaamini kwenye ndoto zangu.
Okay.
Kwa maneno hayakuwa ni mengi kiasi hicho kwamba sijui nini, wanaelewa ni kazi, na kuna baadhi ya scene lazima tucheze hivyo kutokana na script ilivyopangwa.
Okay. Sawa. Moja kati ya vitu ambavyo navipitia sana kwenye comment, unapata nafasi ya kusoma comment zako?
Huwa anapata nafasi ya kusoma pote anapoposti FB, TikTok au YouTube, pote huwa anapitia.
Unaziona zile comment? Asilimia kubwa wengi wanahisi huko kwenye mahusiano na Chado. Unaziona pia?
Asilimia chache tu mimi naona, sio wote.
Wewe unasema asilimia chache, lakini tukija tukichukua comment za TikTok, tukija tukichukua comment za YouTube, tukija tukichukua, wengi wanasema huko kwenye mahusiano na Chado.
Ndio wanasema, lakini sio kweli.
Pengine subiri tupige umbea, njoo sogea. Sogea tupige umbea. So mwanaume ambaye unahisi anaweza kaa na vigezo vya wewe kutembea naye. Kidogo kidogo, usipige kelele.
Ndio.
Awe. Chado na kidali kile.
Ndio, anaweza, ni mwanaume ambaye ana vigezo.
Ana vigezo vya kuwa shemeji yangu.
Ndio.
Sawa sawa, mimi nikasema hebu nisogee karibu. Hebu nisogee karibu. Mimi nikasema Chado anafaa kabisa kwa shemeji yangu. Na kitendo cha sisi tu kumkubali, lakini si akitokea amekutongoza huko nilikuwa naye kwa mahusiano.
Tukiongelea kwanza kuhusu
Taratibu taratibu. Unawajaza watu. Huyu hajui kupiga umbea huyu.
sijui. Tukiongelea kuhusu hilo swala. Actually ni mwenyewe ana mahusiano yake. Sijui itakuwa na mahusiano yake. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kuhusu hilo swala. Tumwachie tu mwenyewe na mimi niachie tu hivi hivi.
Lakini subiri subiri, kuna tu kweli pengine labda kuna kahisia fulani hivi kwa unaigiza na huyu kaka angekuwa ndo boyfriend wangu kweli. Kaka Mjeda. Kaka Mjeda.
Hapana, sijawahi kuwa na hizo hisia kwenye kazi.
Okay. La vile kukuvuta vuta. Kaka Mjeda taratibu.
No, alikuwa ananifundisha yeye mwenyewe. Hata kuwa romantic vile ni yeye mwenyewe. Mimi nilikuwa tu mgumu mgumu, ananiambia Dori cheza, fanya hivi. Kwa mpaka unaniona nimecheza vile ni yeye mwenyewe ndo kani train.
Okay. Hajatafuta tafuta na wadada huko ambao ni wanawake zake.
Hapana.
Maana najua asilimia kubwa ya Watanzania huwaga hatupendagi maendeleo ya watu, hasa kwenye swala la mahusiano. Mimi atakaye kuja kunitambulisha kakaangu yoyote ni wifi yangu.
Ila mimi nami ni mnafiki. Wifi yangu ni wewe tu ninayekujua, hao wengine achana nao. Ila ikitokea vyovyote vile, ili mradi tu wifi yangu amefika kwenye dunia yetu. Kwa hiyo naomba nikuulize. Ila umbea. Lakini si ndo umesema na vigezo vyote vya kuwa mwanaume wako.
Kama tu, actually ni mwanaume bora.
Okay.
Ni mwanaume mpambanaji, anajitafuta vizuri na ni ndoto ya kila mwanamke kuwa na mwanaume mpambanaji, si ndio? Siwezi kusema kwamba siwezi au hapana. Ni mwanaume bora na sijui tuishi tu hapo. Anaweza kuwa na mwanamke yoyote. Kwa hiyo ni hivyo, yes.
Anaweza kuwa na mwanamke yoyote, hata ikitokea wewe pia unaweza kuwa naye.
Yeah, anaweza kuwa mwanamke yoyote. Siwezi sasa kusema kwa upande, kwa mimi sijui.
Yani subiri nikwambie, unajua kuna kale kahisia fulani hivi ambapo unasema hata ikitokea mimi mwanaume wangu ni mwanaume bora, mwanamke yoyote anaweza kuwa naye, ila usisubutu, kwa sababu ukisubutu nitakuua. Yani sitakuacha salama. Wewe upande wako ni bora, mwanamke yoyote anaweza kuwa naye,
Mwanamke yote anaweza kuwa naye.
na uko naye tayari, na uko naye tayari.
Hapana.
Uko naye nani?
Tuachane na hizo mada. Hapana, tuachane nazo.
Lakini subiri, tusifike mbali. Katika tukimtazama akisimama hapa mbele Chado. Chado, wewe ni ndugu yangu, acha tu niongee ile. Katika wanawake 10 ambao wanaweza wakapita wakaambiwa chagua huyu mwanaume awe mwanaume wako, na wewe upo kwenye hao wanawake 10.
Ndio.
Hapo tumekubaliana na swala ambalo nilikuwa nalitaka. Sawa, tutaachana na hilo mada kwa sababu tayari umeshajibu nilichokuwa nakitaka. Tuzungumzie vitu vingine, tuzungumzie kukua kwenye mahusiano na babako mzazi. Pengine watu nje wanakuonaje baada ya kutoka kwenye kazi? Kuna zile taswira za watu zinatengenezwa baada wewe unafanya kazi kama kuigiza, lakini nje kila mtu anakujudge anavyoweza kukujudge. Wao nje wanazungumza nini?
Watu wanazungumza mengi, yaani sana. Sometimes hadi najisikia vibaya. Yes, maana kuna mtu alishawahi comment akasema kwamba nilikuwa nakupenda sana mwanzoni ila nilivyoona unatoka babako, yaani nimekuchukia hadi reality. Yes, akasema kitu kama hicho. Kwa hiyo nikakaa nikasema kwa watu yani hadi maisha ya kawaida wananichukulia vile ninavyocheza kwenye movie. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho I think kimekuwa
Kinakuumiza.
kinaniumiza, kinanipa stress, yaani nakuwa nawaza mambo mengi.
Okay. Pengine ulishawahi kuona kwenye maisha yako ya kawaida kwamba mtoto anatembea na babake mzazi ama kusikia stories za design hiyo?
Hapana, lakini baadhi ya stories zipo.
Okay.
Baadhi ya stories zipo. Hata watu walikuwa wana comment wanasema ila hii story kama ni kweli, maana kuna jirani yangu tunaishi naye hapa karibu alishawahi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kwenye stories za watu na kitu ambacho kinaigizwa, mimi naamini kwa asilimia kubwa kuna watu wanakiishi kwenye jamii. Kwa hiyo naamini story iliyopo, mchezo tuliocheza, kuna watu wanaviishi kwenye jamii.
Okay.
Kwa hiyo ni story ambazo zipo.
Sawa sawa. Tukija kwa Doreen, yeye kajifunza nini baada ya kutazama mchezo mzima ndani ya Pressure?
Kitu cha kwanza ambacho nimejifunza kwenye pressure, mimi kama binti kwanza sikupaswa kutoka na babangu, nilipaswa nisimame kwenye position ya mtoto.
Okay.
Yes, ni kitu ambacho kinatufundisha, yani sio mimi tu, hata jamii ambayo inatuangalia kwamba sio sawa binti kutoka na nani na baba yake, sio sawa binti kumdharau mpenzi wake ambaye amemtolea posa, ambaye alienda kutafuta maisha kwa ajili ya familia yao. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana mimi kama binti.
Mimi niseme asante sana.